Ishapita imepita, lakini yale kidogo alishtua, lakini leo hiyo ameamka na subiri tuone.
Haya, karibu.
Asante sana. Ni ana Mwasioke huyo mwenyewe anajiita ni hao, ingawa ni hao ni salamu. Mimi ni Mr Names Evans Muhando. Kabla yote, unaweza kutufuata katika peji yetu ya michezo TBC, katika peji yetu ya Instagram, basi tukuta habari nyingi za michezo, michezo TBC. Fuatilia huko nako kuna mambo mengi. Twende katika dimba sasa. Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, timu ya Yanga wamefufuka tena matumaini ya kutetea taji lao baada ya kupata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Simon Msuva alianza kuifungia timu hiyo goli la kwanza kwa penati kabla mshambuliaji chipukizi Emmanuel Martin kuifungia timu hiyo goli la pili na la ushindi.
Anaipatia Yanga bao la pili, magharibi ya roho. Yes, wonderful header. Yanga 2, na ni bao la kwanza kwa Emmanuel Martin toka kusajiliwa na Yanga wakati wa dirisha dogo mwezi Desemba mwaka jana.
Kijana Emmanuel Martins, na hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakwambia anaweza akakiongeza kwenye timu.
Ni mtangazaji wa Azam TV huyo akisema Emmanuel Martin magharibi ya roho. Asante sana Azam kwa picha hizo. Katika mchezo huo mshambuliaji Obrey Chirwa alitolewa nje kwa kadi nyekundu baada ya kufunga goli la kwanza kwa kichwa na mwamuzi mchezo huo Ahmed Simba kutoka Kagera akidhani kuwa amefunga goli hilo kwa mkono. Yanga iliingia kwenye mchezo huo ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wake wa Jumamosi uliopita dhidi ya watani wao wa jadi Simba ambapo ilala kwa bao 2-1. Kwa ushindi huo Yanga imefikisha pointi 52 wakiendelea kubaki kwenye nafasi ya pili huku vinara Simba wakiwa na pointi 54 na Jumamosi sasa na Mbeya City, huku Yanga ikicheza na Mtibwa Sugar siku ya Jumapili katika dimba la Jamhuri mjini Morogoro. Na huyu ndio Emmanuel Martin mwenyewe, mashabiki hao wakishangilia. Tusubiri tuone picha hii itamalizika vipi hadi mwishoni mwa msimu huo, wakati timu zote zikiwa zimesaliwa na mechi 7 mkononi.